Kuna jambo moja naomba niwakumbushe ndugu zangu mashehe, wenye viti wa halmashauri pamoja na makatibu wa ngazi zote, mikoa, wilaya na kata. Katika kuzunguka kwetu na baadaye tumefanya kikao na mwanasheria wa BAKWATA, tumegundua kuna kesi zinaendeshwa katika mahakama za kiserikali, yani mahakama mpaka zingine zimefika mahakama kuu, mahakama za ardhi, mahakama za mahakimu wa kazi, mahakama za wilaya ambazo ni za BAKWATA na asili yake ni BAKWATA, lakini zinaendeshwa na watu binafsi. Humu kuna madhara makubwa sana, tena makubwa. Naomba ukiona kesi inaendeshwa ya msikiti, ya kiwanja, ya nini, toa taarifa katika ngazi zinazohusika, ikiwa ni za kata, za wilaya, mkoa, hata ikibidi piga simu taifani kwa mwanasheria wetu, kwa watendaji wetu wakuu, ikibidi mpigie hata mufti, kwa sababu madhara yanayokuja ni makubwa. Kesi zikiendeshwa kwenye kiwanja cha BAKWATA au mali ya BAKWATA na watu binafsi, alafu wakakosa ushindi, madhara yote yanaiendea BAKWATA na ile ardhi au kile kitu BAKWATA inakikosa. Lakini wakishindwa, madhara yote inabidi fidia tulipe sisi kama BAKWATA. Kesi zote zinazohusiana na BAKWATA hazishtakiwi na taasisi yoyote wala na mtu binafsi. Anayeshtaki na kushtakiwa ni baraza la wadhamini, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Hata kama wewe ndio imamu pale au katibu au mjumbe, tafadhali, tumechunguza karibu nchi nzima, mimi nazunguka nchi nzima, nimebahatika kwenda mpaka kwenye baadhi ya wilaya, nimekuta kuna kesi zinaendeshwa na watu kwa nia zao njema, lakini ukienda kuangalia ile kesi imeandikwa uongozi wa msikiti Takwa mathalan. Msikiti ule ni wa BAKWATA.
Sio mathalan.
Lakini tatizo linalokuja, wale hawana mamlaka ya kisheria kushtakia au kushtakiwa kwa niaba ya BAKWATA. Wanaostahili kushtakiwa kwa niaba ya BAKWATA sio mufti, sio nani, sio halmashauri za kisheria. Hii iko nchi nzima, sio hapa tu.
Mimi naye Sheikh. Mimi naye Sheikh. Samahani Sheikh. Mimi naomba katibu wa kata ya Mitunduru nimemwona hapa Sheikh. Mimi niliwahi kukujia, nina kesi mbili, imezuka ya pili sasa. Tunao uwanja ambayo tuliuchukua kwa ajili ya kuanzisha kituo cha kuhifadhisha Qur'an cha msikiti wa Mitunduru. Tumepima, tumemwaga kila kitu, lakini wamejitokeza watu na kesi iko kwenye baraza la ardhi.
Ya ardhi.
Nyingine imefufuliwa juzi kwenye ile shule iliyojenga Unyankindi. So, unajua kuna kesi pale ile soko wenyewe watu wa Unyankindi wamepeleka mashtaka. Mimi niombe hili kabla kama yupo tumkabidhi hii. Hizi kesi mbili hizi azijue hizi kila kitu kabisa.
Kwa hiyo hichi anachokisema shekhe ni kile kile. Hii kesi zitakwenda miaka 7. Wao wanajua wanashinda. Siku akipata mjanja anasema ni mlioshinda, hamkuwa na mamlaka ya kushinda kwa sababu sio wenye ardhi wala sio wenye mali. Kwa kuwa tuna mufti katuwekea mwanasheria na ameliona hilo jambo, sasa twende kisheria sheria, na ndio mufti anaowatafuta hawa vijana, ndio nia yake. Vijana wamsaidie na ni wasomi na wako tayari kujitolea kwa namna zozote zile. Baada ya kufunga hapa, tutakutana wenyewe kwa wenyewe. Sasa kama kuna baadhi ya hayo nitamueleza mwanasheria wetu, ataweka katika document. Kesi hizo haziwezi kwenda popote, atasikiliza hakimu. Mwisho wa yote mnagota mwaka wa 5, mnaambiwa hii kesi haina msingi, anzeni upya. Mshatumia nguvu kubwa huku mwanzoni. Asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.